Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine inayokaribisha tupate kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika magazeti siku hii ya leo, huku habari kubwa katika habari za michezo ni usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga. Wanaambiwa Simba wamepeleka rasmi malalamiko yao katika shirikisho la soka Tanzania, yaani TFF, kutokana na usajili huo. Inaonekana kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya mambo yalikiukwa, lakini pia wamepeleka na ishu ya Lameck Lawi ambaye kuna utata mkubwa katika usajili wake kutoka Coastal Union na kujiunga na kikosi cha Simba, naye unaambiwa sakata lake limeshafikia TFF na Simba wameamua kufanya hivyo ili kuendelea kulinda heshima ya klabu hiyo. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea kule nchini Misri katika jiji la Ismailia, mazoezi ya kikosi cha Simba kuelekea kujiandaa msimu mpya wa 2024 2025. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, Clatous Chota Chama, hayo yote yakiendelea TFF kati yake na Simba, lakini amepewa jezi yake nambari 17 ambayo huwa anapendelea kuitumia, na Faridi Musa Marika ameridhia kumpa Clatous Chota Chama jezi hiyo kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo mazoezi ya kikosi cha Yanga yanaendelea huko Avic Town chini ya Miguel Gamondi, huku Prince Mpumelelo Dube, Aziz Ki, Pacome pamoja na Clatous Chota Chama wakinogesha mazoezi hayo na maandalizi yakiendelea vyema kuelekea msimu mpya wa 24-25. Lakini pia habari za michezo kimataifa, bila kusahau VAR unaambiwa imezinduliwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. VAR yani Video Assistant Referee, kwa ajili ya kumsaidia refa pale ambapo matukio ya utata yatakuwa yakitokea katika uwanja, huku Simba na Yanga wakitajwa kunufaika sana na programu hii ya VAR. Lakini pia katika habari za michezo kimataifa, usajili unaendelea huko Manchester United wanaendelea kufanya usajili kuelekea msimu mpya, huku katika mchezo wa jana wa kirafiki wakipoteza goli 1-0 dhidi ya Leipzig. Lakini pia klabu ya Chelsea, Manchester City na Real Madrid nazo zinaendelea kufanya usajili kuelekea msimu mpya wa 24-25. Tutakwenda kuangalia namna usajili wao ambavyo umejipanga. Bila kusahau tutakwenda kuangalia michuano ya Euro imemalizika huku Uhispania wakibeba ubingwa baada ya kumfunga Uingereza goli 2-1. Goli pekee la Uingereza la kufutia machozi likifungwa na Cole Palmer, huku Yamal akiendelea kutisha na kutikisa katika kikosi cha Hispania. Lakini pia michuano ya Copa America, Colombia dhidi ya Argentina final Colombia akapigwa goli 1-0, goli la Lautaro Martinez lililoipa ubingwa timu hiyo ya taifa ya Argentina mara mbili mfululizo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo. Kubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa 2 nakwambia Chama Simba haijaisha, ngoma ya tua TFF, Lameck Lawi yumo. Bana, naambiwa usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga kuna vitu havikuzingatiwa. Hivyo basi kikosi cha Simba kimeamua kwenda kumshtaki mteja wao Clatous Chota Chama katika shirikisho la soka Tanzania, hapa nikimaanisha TFF. Na Simba wao kuna kitu wanakitaka, hawataki acheze tena Simba msimu wa 24-25, lakini bana wanataka tu kuwakumbusha wachezaji, wanataka kumkumbusha Clatous Chota Chama kwamba kila kitu kinakwenda kwa taratibu. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo amezivunja, zinakwenda kumgharimu, na endapo TFF wataridhia na kumkuta Clatous Chota Chama na hatia, basi kuna faini ambayo Clatous Chota Chama atakwenda kuilipa kwa kikosi cha Simba. Lakini hivyo hivyo pia ishu ya Lameck Lawi unaambiwa naye pia ishu yake imetua TFF, huku Simba ikionekana walivunja makubaliano na Coastal Union katika usajili wa Lameck Lawi, lakini Simba wao wanakwambia hawakuvunja makubaliano kwa sababu kiasi cha pesa ambacho Coastal Union walikitaka Simba waliwapatia, ingawaje kuna muda kidogo ulikuwa umepita, lakini haikuwa sababu ya wao kufanya dili la Lameck Lawi kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna kiasi kikubwa sana cha pesa walikuwa wameshakipokea. Kwa hiyo Simba pia wameshitaki ishu hiyo ya Lameck Lawi kwa TFF kwamba wao wanamhitaji na walishamtambulisha kuelekea msimu 24-25 kwamba atakuwa ni mchezaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti habari nyingine kubwa nakwambia Kagame Cup leo Jumanne ni Al Hilal dhidi ya Gor Mahia ya pale Kenya majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex. Huku Yanga nao hawajamaliza ishu ya usajili, anakuambia Yanga Sports Club yashusha mwingine pale katikati. Euro Copa kibabe sana, michuano ya Euro imemalizika, Uhispania akiwa bingwa akacheza fainali dhidi ya Uingereza. Lakini pia michuano ya Copa America nayo imemalizika, Argentina akiwa bingwa huku Colombia akishika nafasi ya pili. Gazeti la Mwananchi habari mbalimbali za siasa na habari za kijamii, anakuambia alichokiomba Mizengo Pinda kwa Rais Samia, utafiti wataja dawa kudhibiti udanganyifu wa mitihani chuoni. Habari hiyo utaipata ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine nakwambia mabasi 100 kupoza makali mwendo kasi. Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi. Vigogo mashirika mtegoni tena kufyekwa. Bana, wanaambiwa ile shida ya mabasi katika jiji la Dar es Salaam ambayo ilikuwa inaitwa na mwendo kasi huenda yakaisha, kwa sababu mabasi mengine 100 yanakuja kwa ajili ya kupunguza kero hiyo. Lakini Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela. Hawa ni watuhumiwa ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa ishu ya madawa ya kulevya, kuuza na kununua madawa ya kulevya, naambiwa wapigwa kifungo cha maisha jela. Lakini IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji wa watu. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Manchester United ya msajili Joshua Zirkzee ambaye alikuwa akitakiwa sana na kikosi hicho kwa ajili ya kuelekea msimu wa 24-25. Kwa hiyo usajili wa kwanza wa Manchester United ni huu hapo. Huku Farid Mussa aliridhia kumwachia Mwamba wa Lusaka jezi hiyo iliyokuwa akitumia hapo awali. Mwamba Lusaka amekabidhiwa jezi nambari 17 ambayo ilikuwa ikitumiwa hapo awali na Farid Mussa Maliki. Chama akabidhiwa jezi yake nambari 17. Lakini Simba yaridhia maombi ya Kajura kuondoka. Kajura ameomba kuondoka ndani ya kocha Simba katika nafasi ya CEO mwishoni mwa mwezi wa 8, huku mkataba wake na kikosi cha Simba ukiwa unamalizika Agasti 31. Kwa hiyo Agasti 31 Kajura atakwenda kuachia ngazi ndani ya kikosi cha Simba. Na michuano ya CECAFA yazidi kupamba moto, huku timu za Tanzania unaambiwa hali ikiwa ni mbaya. Na VAR kutumika ligi kuu msimu ujao, waziri mkuu azindua rasmi, Karia afunguka wachezaji wa kigeni. Aucho Musonda Diarra waongeza mzuka ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea mazoezi ya msimu wa 24-25. Na gazeti wa Machinga habari kubwa ukurasa wa mbele nakwambia Bashungwa, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwe kwa kasi. Hazina yatamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili. Lakini Dr. Samia kuibeba sekta ya utalii Katavi, aahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya Katavi. Asisitiza kero na changamoto za wananchi, awapa maelezo wasaidizi wake. Habari hiyo utaipata kwa ukubwa zaidi katika ukurasa wa 4. Na Bashe atoa maelezo gharama ya ununuzi wa mahindi NFRA. Habari hiyo utaipata pia katika ukurasa wa pili. Na gazeti Uelekeo, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele anakuambia polisi Kenya yachunguza miili 8 iliyokatwa katwa. Hiyo ni katika maendeleo kuendelea kwa mgomo kule nchini Kenya. Lakini Rais Samia amwaga neema kwa wakulima, bei ya mahindi juu, mbolea ya ruzuku mpaka 2025 2026. TCU yafungua dirisha la udhahili. Hiyo ni kuelekea sasa wanachuo kuapply vyuo, lakini pia kuapply mikopo. Milioni 8 vijijini kunufaika Huduma za mawasiliano. Lakini wazazi simamieni malezi ya watoto. Gazeti Uelekeo ukurasa wa nyuma mbele za mchezo anakuambia Hispania mabingwa Ulaya baada ya kuwafunga Uingereza kwa goli 2-1 ndani ya dakika 90. Yamal akiendelea kutesa, akiendelea kuwa mchezaji ambaye ni hatari sana katika michuano hiyo ya Euro, huku Cole Palmer naye akifunga goli la kufutia machozi kwa upande wa kikosi cha Uingereza. TFF wachezaji wa kigeni wameongeza ushindani. Rais Karia asema wamesaidia kuwakomaza wazawa. Waziri Mkuu aimwagia sifa Azam Media katika kuonyesha na kutoa taarifa mbalimbali kuhusu ligi kuu Tanzania bara. Manula Simba bado wanavutana. Unaambiwa ishu ya Manula kwenda ndani ya kikosi cha Azam, Simba na Manula bado wanavutana, kuna vitu kunahitaji kukubaliana lakini havijafika muafaka. Gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele habari za mchezo alikuwa anakuambia Yamal avunja rekodi ya Pele Hispania ikibeba Euro. Mchechu mabasi ya mwendo kasi kuja kivingine 100 kuwasili nchini wakati wowote. Kagame atabiriwa ushindi huko nchini Rwanda, huku Gamondi ajifungia kuisoma Vital O kuelekea mechi za CAF. Na Marekani kuachia fedha za FBME ilizozishikilia miaka 9. Rais Samia aomba muda kujishughulikia ugawaji wa wilaya. Lakini gazeti la Nipashe kurasa wake nyuma za mchezo anakuambia Messi abeba Copa America ya pili mfululizo baada ya goli pekee la Lautaro Martinez kuingia nyavuni katika mchezo wao wa fainali dhidi ya Colombia usiku wa kuamkia jana. Lakini pia serikali yapongeza VAR kutua. Na gazeti la Dira ya Tanzania ukurasa wa mbele habari kubwa anakuambia Rais Samia kufanya Royal Tour kuitangaza hifadhi ya Katavi. Mapinduzi makubwa UDART. Mabasi 100 kuwasili nchini, wawekezaji binafsi milango wazi. Mchechu awapongeza Rais Dr. Samia kwa kuwa kinara wa mageuzi ya kiuchumi. Mashirika na taasisi za umma kuwekeza nje ya Tanzania. Lakini TRA wajipanga kumaliza malalamiko ya walipa kodi. TCU wafungua dirisha la kwanza la udahili mwaka wa masomo 24-25. Lakini Imani Kajula abwaga manyanga Simba Sports baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja. Unaambiwa Imani Kajula Agosti 31 atakwenda kuachia madaraka yake. Lakini Faridi Musa amwachia Clatous Chota Chama jezi nambari 17. Molel alamba zaidi ya mamilioni 6 Lina TG Tour. Lakini Simba wazidi kumganda Andre Willy Onana. Na Argentina yatoa ubingwa wa Copa America 2024. Gazeti Mwanahabari habari kubwa nakwambia waziri mkuu aishukuru serikali ya Denmark, Ghana na balozi wake. Bushungwa mtandao wa barabara Katavi wafikia kilomita 340 kutoka kilomita 1.9. Na Rais Samia aanza ziara Rukwa kwa kuzindua hospitali Nkasi. Aweso itakapofika 2025 upatikanaji wa maji vijijini utakuwa 85%. Waziri Mkuu azindua mfumo wa VAR kwa mechi za ligi kuu, awataka Watanzania wanaoajiriwa katika sekta binafsi kufanya kazi kwa weledi. Hatimaye Zirkzee amwaga wino Manchester United. Gueye asakwa na Liverpool. Huyu ni mchezaji wa Crystal Palace. Lakini gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele habari anakuambia Dr. Mwinyi safari ya kuimarisha haiba ya mji Kongwe ya anza. Serikali kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege. Lakini pia mikataba ya mafuta Senegal kuandaliwa upya. Lakini gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma za mchezo anakuambia beki wa zamani Simba afunguka mazito, afunguka makubwa baada ya kuachwa na kikosi hicho na kujiunga na Singida Big Stars. Yanga kuja na kasi mpya kutokana na usajili waliouongeza wa Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube katika eneo la ushambuliaji, bila kumsahau Jean Baleke. Simba yajivunia usajili ambao wameufanya 2024 kuelekea msimu wa 24-25. Lakini Majaliwa azindua VAR katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ukurasa wa mbele nakwambia Dr. Samia usipime Rukwa, apokelewa kwa kishindo na wananchi wa Nkasi kuzindua hospitali ya wilaya hiyo itakayotoa jawabu kwa zaidi ya watu 400,000. Matumaini ya wachimbaji madini ya paa Katavi, umeme watajwa kuongeza uzalishaji wa madini mkoani humo. Waziri Mvunde atoa neno. Lakini fanyeni kazi kwa uadilifu na weledi. Hayo ni maneno ya Waziri Mkuu Majaliwa. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma habari za mchezo, ukurasa wake wa mbele habari kubwa anakuambia siri ya wanachama Chadema kuhamia CCM yafichuka, lakini mikataba minne ya bilioni 10.75 yasainiwa da ujenzi barabara za rami. Lakini Samia afunguka siri nzito Katavi, atangaza neema ya maendeleo lami, akubali ombi la Pinda Royal Tour. Samia ahitimisha ziara Katavi. Lakini kamati za siasa CCM za onywa kuhusu upande. Lakini TCU yafungua dirisha la udahili mwaka 2024-25. Mchechu Samia kinara wa mageuzi ya kiuchumi. Gazeti la Tanzania Leo kurasa ya nyuma za mchezo nakwambia Singida Big Stars yaaga kwa heshima Kagame Cup baada ya kupata ushindi katika mchezo mmoja tu wa goli 3-0 dhidi ya El Merreikh baada ya michezo mingine miwili kupoteza. Musonda Aucho waongeza nguvu Yanga. Rasmi VAR kutumika ligi kuu 2024 2025. Lakini Karia awakingia kifua wachezaji wa kigeni. Messi aendeleza ubabe wa mataji baada ya kuchukua Copa America mara ya pili mfululizo. Arusha kinara mashindano ya golf Lina TG Tour. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia Rais Samia aiacha Katavi na kicheko, awaahidi kufanya Royal Tour kuitangaza hifadhi ya Katavi. Leo anaendelea na ziara ya kikazi katika mkoa wa Rukwa. Na gazeti la Taifa Tanzania kurasa wa nyuma mbele za michezo nakwambia Majaliwa TFF wapeni masharti wanaomiliki viwanja, asitimiza awekwe pembeni. Fadlu aahidi kusuka safu kali ya ushambuliaji. Lakini Simba yaondoka da yaelekea kambini Misri bila Lameck Lawi. Bwana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo, bila kusahau habari za jamii pamoja na habari za kisiasa. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.